Ya uzima, Yesu ndiye.
Njia ya uzima,
Oh, Yesu ndiye njia.
njia ya uzima, sifiwe Mwokozi.
Asifiwe. Oh, na Yesu ndiye njia ya uzima, Yesu ya uzima. Oh, Yesu ndiye njia. Oh, Yesu asifiwe. Oh, na tumepata njia. Oh, sote tumepata njia. Oh, tumepata njia ya asifiwe. Oh, na tumepata njia. Oh, tumepata njia. Oh, haleluya, tumepata njia. Asifiwe. Oh, na tumepata njia. Oh, tumepata njia. Oh, tumepata njia ya asifiwe. Oh, mbinguni tunaenda kwa imani. Oh, mbinguni tutaenda. Oh, mbinguni tutaenda. Asifiwe. Oh, mbinguni tutaenda kwa imani. Kwa imani. Oh, mbinguni tutaenda kwa imani. Asifiwe. Kweli damu ya Yesu. Oh, damu. Oh, kweli damu usafisha. Kweli damu ya Yesu yasafisha. Oh, ya oh, usafisha. Kweli damu ya Yesu. Oh, damu. E damu ya oh, usafisha. Kweli Bwana, mimi naja kwako Bwana, mimi naja kwako Bwana Yesu, unisafi. Kweli Bwana, nisafishe Bwana, nisafishe Yesu Bwana, oh, nisafishe. Oh, kweli Bwana, mimi nisafishe Yesu, oh, nisafishe Yesu, unioshe Yesu, unisafi. Oh, kweli Bwana, oh Bwana, nisafishe Yesu, mimi naja, oh, nisafi. Oh, kweli Bwana, nisafishe Bwana Yesu, oh, nisafishe Bwana, nisafishe, unisafishe. Kweli Bwana, nisafishe Yesu, nisafishe, nisafishe Yesu, nisafishe, oh, unisafi.
Funge macho, usiwe humu mtu wa kulazimika.
Close our eyes. Do not be here a person here grudgingly.
Yoshua akawaambia watu, kama mnaona ni vibaya kumfuata Mungu, amueni ninyi wenyewe, lakini mimi na nyumba yangu.
Joshua told the people, if it seems evil to you to follow God, you decide today that I together with my house, where it has come, it is everyone to say, I together with my house, I together with my soul, I in my life, I with my youth, I with my youth age,
Hapo ilipofika ni kila mmoja aseme, mimi na nyumba yangu, mimi na roho yangu, mimi maishani mwangu, mimi katika ujana wangu, mimi katika usichana wangu, mimi katika mume wangu, hata kama na ubaya gani, ndiye Mungu alinipa.
I together with my husband, even if we saw evil, the one God gave me, I don't listen to other things God, and peace God will give me.
Sitashika fitina za watu, ni amani Mungu atanipa. Mnaharibu nyumba yako kwa kusikiliza majirani,
You are spoiling your house because you listen to your neighbors.
vile wasivyopenda nawe unaenda kutopenda wa nyumbani mwako, wachelewesha baraka zako.
Because they don't love their husband, you're also not loving your house. You are delaying your blessings.
Ni wakati wa kuchagua huu.
It is a time you make a choice.
Mnaona Mungu anachukua watu mara huyu mara huyu mara huyu.
You are saying God taking people at this time, this.
Roho yako iwe safi, usiwe humu mtu akulazimika.
Your heart should be pure. You should not be here grudgingly.
Sisi tunaabudu Mungu wa mwanzilishi, baba yetu na mama yetu.
You are worshiping the God
Hatukuona Mungu mwingine.
of our founder. We are not so another person.
Kama hilo la kuchukiza, hilo la kuchukiza, na huyo ndiye Mungu wa Ibrahimu, na ndiye Mungu wa Isaka, na ndiye Mungu wa Mwambie Bwana mchana wa leo, niumbie moyo ukuabuduo, ukufuatao kwa hiari na moyo kukubali.
If anything offends you, if that offends you, then you are calling the God of Abraham, and it's the God of Isaac. You tell the Lord this afternoon, create me a heart that can worship you, that follows you, willingness and acceptance heart.
Niwe humu kwa nia kukubali, nisiwe humu mtu akulazimika.
Be here with an accepting heart. Should not be here grudgingly.
Ni uko humu tena abudu miungu mingine, miungu ya zinaa na chuki na manunguniko.
You are here then worshiping some other god, the god of adultery and hatred and murmuring.
Hiyo ndio miungu hiyo ya kuchukia watu, ya kusema umerogwa, ya kusema sijui ulitupiwa nini, na hata ulipona ukaona muujiza, maana ulifika mahali ukachukizwa.
Those are the gods of hating people and saying that you are bewitched. I don't know, say or something was thrown to you, and you were healed here and you saw the miracle, but you reached a point you are offended.
Mwambie Bwana nisamehe na kurudia mchana wa leo, nijalie moyo ukufuatao kwa hiari na kwa nia ya kukubali.
You tell the Lord, forgive me. I'm returning to you this afternoon. Enable me to have a heart that follows you willingly, with the mind of accepting you.
Nisiwe humu huku nalazimika, unipe hiari ya moyo na kukukubali.
I should not be here at the same time being grudgingly. Enable me to be willingness and accepting.
Baba, nakushukuru Mungu wa mwanzilishi. Umeona ndugu hawa, ishara waliziona, wamerudi kutokuwa na hiari kama wale waliokuwa siku za Yoshua, wana sita sita, ndio maana wakawa hawana baraka, wanaona vita maishani mwao. Ndio Yoshua akawaambia, mimi leo chagueni. Bwana, jalia kila mmoja mchana wa leo, aliye hapa aliye nje, asiishi humu kwa hasara, maana wewe unataka kujitukuza maishani mwao, ili mataifa wawaite heri, wakufuate wewe Mungu kwa kuliweka neno lako moyoni mwao kwa hiari, waache dhambi kwa hiari, wapende ndugu kwa hiari, si kwa sababu amepewa mkate ndio achekee ndugu. Hata yule aliyemkwaza afuate neno kupenda ndugu, hata yule amekwaza, maana ndio amri yako Mungu. Sante Baba kutenda kutimiza. Hebu ndugu mpendwa, kila mmoja kwa kinywa chake, wewe mwenyewe unajua ni mahali gani wafuate kwa kulazimika.
Oh, beloved brethren, everyone with your own mouth, you know exactly at what place you are doing things grudgingly.
Uko humu umejaa uchafu, unaenda kwa mpango ya kando, kwa ulevi, wasema mbona fulani.
You are here filled with evilness. You are going to infidelity, to drunkenness. You are saying, why is so and so doing it?
Mungu atakuacha, na akikuacha utaona wandugu wanaomba, mwisho utaona hakuna kitu.
God will forsake you, and if forsake you, you see brother praying for you, and eventually see there is nothing.
Hata utaenda kule watu usadikika wakapata mema, navyo vinashindikana, maana huko nako ni Mungu apende.
Even if you go to hospital where people are treated, but then it will not be possible. Because there is God again to be willing.
Hebu tumuombe Mungu wetu, mwambie Bwana, niumbie moyo kukufuata wewe kwa moyo wa kupenda na hiari.
Let us all pray to God. Tell God, create me a heart to follow you with the heart of love and willingness.
Niponye laana ya kulazimika.
Heal me following you grudgingly.
Ni laana tangu kwa babako na mamako.
It is from the curse of my father and mother.
Ulifuata maagizo ya baba na mama kwa kulazimika.
You follow the instruction of father and mother grudgingly.
Ndio maana hata kwa Mungu alazimika.
That's why you see even to God you are grudgingly also following.
Hukuongozeka kwa baba na mama.
It is from your father and mother's place.
Mwambie Bwana nisamehe.
Let tell the Lord to forgive you.
Baba, tunakushukuru Mungu wa mwanzilishi, Mwokozi wetu katika Bwana Yesu. Ninakushukuru mchungaji mwema. Ninakushukuru Baba wa mbinguni. Samehe kila anayekujia, aliye hapa, aliye nje. Samehe kila anayekujia Baba, aliye hapa, aliye nje, anayekufuata kwa kulazimika. Laana hiyo, laana hiyo, maana alilazimika kufuata maagizo ya wazazi, alilazimika kufuata amri za wazazi, alilazimika kuenenda wazazi watakavyo. Ndio maana hata mbele za Mungu analazimika. Baba, samehe watu wako, ponya watu wako, samehe kila anayekujia, ukamuumbie moyo wa kukufuata wewe kwa hiari na moyo wa kukubali. Umjalie kutenda kila tendalo kwa hiari, kwa moyo wa kupenda, ili asiwe humu kwa hasara. Sante Baba, nakushukuru Mungu wa mwanzilishi. Ninakushukuru Baba, ninakushukuru Bwana Yesu, ni asante. Nakushukuru Bwana Yesu, ni asante. Nakushukuru Bwana Yesu, ni asante. Utukuzwe Baba Mungu wa mwanzilishi. Wewe ni Mungu wa kuokoa Baba. Samehe kila anayekujia, aliyeacha ukamrudie Bwana. Uliyemwacha mrudie Bwana anapokuomba msamaha. Amekubali anatumikia miungu, miungu ya chuki, miungu ya manunguniko, miungu ya malaumu, miungu ya zinaa.
Miungu ya dharau, samehe Bwana watu wako. Mungu wa mwanzilishi, kila aliyekuacha anavyokurudia mrudie Bwana. Ukaokoe Baba watu wako kwa jina lako tukufu. Uliwaitia ufalme wa mbinguni, na kabla ya ufalme wa mbinguni uliwaitia baraka chini ya jua. Kila ambaye umemwacha na leo anatubu, msamehe Bwana. Msamehe Bwana Yesu. Umtoe kule kifungoni aliko, aliye hapa, aliye nje, popote pale alipo duniani, ambaye amekufuata wewe kwa manunguniko, miungu ya manunguniko, miungu ya malaumu, kusita sita, waponye watu wako kila kusita waliko moyoni mwao. Ukawaponye Baba, ukawaokoe kwa jina lako takatifu. Sante Bwana kusamehe na kuponya kila ambaye ana dhiki imesimama, maana umemwacha Bwana, mrudie kwa vile amekubali kukurudia wewe. Moyoni mwake amekubali kukurudia wewe na kukufuata kwa hiari na moyo kukubali. Asante Baba kutenda na kuponya na kuokoa watu wako Baba. Kila mwenye dhiki ambayo ulikuwa umemwacha, ndio maana hata anaomba anaombewa haoni wokovu, maana alikuwa yuko humu si kwa hiari, amerudi kuabudu miungu ya manunguniko na malaumu. Kamrehemu, mponye, umuokoe, uonekane katika biashara zake, katika kazi zake, katika kampuni zake. Mungu wa mwanzilishi, ili aone heri maishani mwake Baba. Popote pale kwenye dhiki ambaye haoni heri dunia hii, maana ametambua alikuacha wewe na umesamehe Bwana. Onekana katika maisha ya watu wako, katika miili yao, katika biashara zao, waone heri. Sante Baba kutenda kutimiza, ni kwa jina la Yesu Mwokozi wetu. Amen.
Amen.
Asante Bwana Yesu.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.